Siku ingine Baba Angel nyamaza. Siku ingine nikuje hapa. Ati unakuja ati nimemletea lunch na unaongea kizungu na earring imekaa hivi kama tairi za kwenda nyumbani za Mbukinya. Ati umeleta lunch. Nitakupiga. Unanisikia? Msichana, unanisikia?
I'm sorry, sikuwa na ubaya, nilikuwa nimekuja kufikisha.
Hata mimi sina ubaya. Pia mimi sina ubaya.
Aisha, there is no problem. Just go back.
Siku ingine usikuja hapa ndani kukuja kusema ati bwanangu namletea lunch. Unasikia? Hiyo ni last warning. Lunch zako kaa nazo huko. Dawa yako ya Ukambani yenye umepatiwa, enda upatie kina majenzi. Wazani na huyu mzee. Umesikia? Na hii nguo yako fupi, toka nje.
So, Mama Angel, okay, what's all this about?
Baba Angel, nimekuambia mara nyingi ongea Kiluhya. Hiyo kizungu yako utaambia kaka msichana kako kamrefu kama post ya stima.
Sasa niongee Kiluhya, wewe umekuja kwa ofisi. Ngoja, unajua acha nikwambie vizuri Mama Angel. Sincerely speaking, bila kudanganya tu. Unajua hii ni reputation inaharibia kwa ofisi. Hao watu wana respect. Hapa ni mahali pa kazi.
Kwa hivyo mimi na huyu Cocomelon unaweza chagua nani?
Hizi drama zako za nyumbani si wachana na nyumbani.
Ndio nakuuliza, mimi na huyu Cocomelon nani wa maana kwa maisha yako?
That's why ndio mke wangu.
Alafu kama mimi ni mke wako, nimekosa nini? Nimekuja kwa ofisi nikuletee chakula.
Umekuja hapa umeanza kumtetesha huko ati mara sijui hauhitaji appointment ukuja hapa.
Na si ni ukweli?
Of course.
Gavana, mimi nataka appointment nikikuja huku.
Na sasa huyu akujui, akujui.
Ah, huyo msichana afadhali uongeleshe huyo msichana. Juu siku ingine Baba Angel wao ndio sana.
Sasa ndiye amekujua sana.
Nitakuja hapa nimfunike na hii hotpot.
Na lunch inaleta ni hiyo lunch kwa inaletwa kwa hoteli na wanaletaka lunch kwa hoteli, wanaleta pale kwa reception, then anakuja ananiambia lunch imefika.
Fungua hiyo lunch ukule.
Sasa akienda ananipikia lunch.
Na.